Naitwa Mtumishi Emmanuel Musa. Mimi ni mwalimu katika utumishi wa Bwana na nimeitwa ili nifundishe jamii ya watu wa Mungu. Kwa hiyo unayenisikiliza, naomba utege sikio lako kwa ajili ya kipindi hiki cha wakati huu. Mahali ulipo, sikiliza somo hili ambalo Bwana anasema kwa kinywa changu, na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuvusha, atakuondoa katika hali ngumu na kufikisha katika hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutazungumzia somo linalosema kwamba sisi ni taifa kubwa. Sisi ni taifa kubwa. Sehemu ya tatu ambayo inasema kwamba ondoa kifusi juu ya elimu, uchumi na ndoa. Ondoa kifusi juu ya elimu, uchumi na ndoa. Tunaposema ondoa kifusi juu ya elimu, uchumi na ndoa, kwa sababu hivi vitu vitatu ni vitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Ni vitu vya msingi sana vinaweza kukufanya uwe mtu mkuu na taifa kubwa kama ukijambua na kuondoa kifusi. Kifusi tunachoongelea hapa, kuna vifusi vya aina nyingi, lakini wakati huu tutazungumzia kifusi kwamba kama kikwazo kinachokuzuia wewe usifikie ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tufahamu kifusi ni nini. Kuna vifusi vingi kwenye maisha ya wanadamu. Kuna vifusi vingi kwenye maisha ya wanadamu. Tutaenda kuangalia maana ya kifusi au tafsiri ya kifusi na kukiondoa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie utangulizi wa somo letu. Inasema kwamba ni vyema tukajikumbusha juu ya andiko letu na kukumbuka lenye kubeba ujumbe wa sisi tulioamini katika Kristo Yesu ya kuwa tu taifa kubwa. Andiko letu la kukumbuka juu ya ujumbe sisi ni taifa kubwa linalotoka katika kitabu cha Mwanzo 21 14 21. Utaona habari ya maana kamili ya kifusi, kwamba kifusi katika maisha ya watu au ya mtu inaweza kuwa sababu ya yeye kuishi chini ya mgandamizo wa hali ya magonjwa au hali ya umaskini au hali ya kufeli katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya kufundisha somo la ondoa kifusi katika maisha yako binafsi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia katika habari ya vitu vitatu. Tutakwenda kuondoa kifusi juu ya elimu, uchumi na ndoa. Huo ni ukweli usiopingika. Maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni yanahitaji mambo hayo makubwa matatu ili mtu huyu aweze kuwa taifa kubwa. Elimu ni ufunguo wa maarifa mbalimbali. Elimu ni ufunguo wa maarifa mbalimbali. Tunafahamu pasipo kusoma vitu vinavyotuzunguka, mali vyote vinavyotengenezeka au vinavyojengwa vinategemeana na elimu. Sasa unapokuwa umekosa elimu, unakuwa katika hali ya kifusi. Kwa lazima uondoe kifusi kilichokuwa juu ya maisha yako kwa Kwenye eneo la elimu. Tukiangalia eneo la uchumi, uchumi ni ufunguo wa maendeleo ya kila namna hapa ulimwenguni. Uchumi ni ufunguo wa maendeleo ya kila namna hapa ulimwenguni. Mtu asipokuwa na uchumi wake akakaa vizuri akaangalia, kwa nini hatoki, kwa nini endelei? Usipojiuliza, hicho kifusi kitakaa juu yako, na hatimaye kifusi hicho kwenye eneo la uchumi itakugandamiza, na mwisho wa siku utaendelea kuwa ni mtu maskini, mtu mhitaji kwenye maisha na kwenye jamii. Na leo tunazungumzia habari ya uchumi kwa ajili tuangalie kwa eneo hili la kama uchumi ni ufunguo wa maendeleo. Wengi wanataka kuendelee, wanataka wakue, lakini kwenye eneo la uchumi wao kifusi kimiko juu yao. Lazima uangalie ni kifusi gani kipo juu ya maisha yako ili uweze kukiondoa. Kwa maana uchumi ni ufunguo wa mwanadamu wa kuendelea. Kama alikuwa hana mali, nyumba ama usafiri au chochote kinachotakikana kupatikana kwa njia ya uchumi. Wengi wanafeli kwa sababu vifusi vimekaa kwenye uchumi. Na leo tutakwenda kuangalia mambo matatu kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe watu wakubwa na taifa kubwa kwenye huu ulimwengu. Eneo la tatu ni ndoa. Ndoa ni ufunguo wa mwanadamu kuzaliana na kuongezeka. Ndoa ni ufunguo wa mwanadamu kuzaliana na kuongezeka. Mungu alipomtoa mwanadamu wa kwanza, babu yetu Adamu, aliwabariki. Alivyowaumba akawabariki. Alivyowabariki aliwaagiza waende wakazaliane. Kwa hiyo kuzaliana ni ufunguo ambao Mungu ametaka watu waongezeke, taifa liongezeke. Hatuwezi kupata viongozi wazuri au viongozi juu ya nchi, hata kwenye kanisa, kwenye jamii, kwenye taifa, pasingekuwepo na ndoa. Kwa hiyo ndoa ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unaniangalia, tunakwenda kuangalia vitu vitatu vikubwa kwa ajili ya kukufanya uwe taifa kubwa. Umeitwa wewe uwe taifa kubwa. Kuna mambo ambayo Mungu amekuweka ulimwenguni ili uyatende, lakini ukipoteza ramani ya njia, ukipoteza mwelekeo, unadidimizwa na hujui ni kitu gani kinachokudidimiza. Lakini natamani ufahamu hili, uangalie ni wapi ambapo umedidimia. Katika mambo matatu, kwenye ndoa, elimu na uchumi, utaangalia ni wapi ambapo mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Hata kama ukitaka kutamani kupiga hatua, mwisho wa siku unarudi tena nyuma. Na ujue ni sababu gani kwa nini unarudi nyuma.
Ni kifusi ambacho kipo juu yako. Tambua utoke kwenye hicho kifusi na uondoke katika hicho kifusi, kwenye elimu, ndoa na uchumi. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya uchumi, ndoa na elimu. Tutakwenda kuomba, tuombe Mungu atuondolee. Tutakwenda tuombe Mungu atuondoe katika kivifusi ambavyo wanadamu wamewekwa chini na kifusi kimekaa juu. Na tunaona umaskini, uhitaji kwa watu umekuwa mwingi kwa sababu ya haya mambo. Tunaposema vifusi, tunaangalia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa tunamwambia Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu mtazamaji, katika somo hili tutamwangalia ndugu mmoja kwenye Biblia. Jina lake aliitwa Isaka. Isaka na visima vilivyofukiwa kifusi. Isaka yeye alikuwa na visima na visima vyake vilifukiwa kifusi. Unawezekana mkubwa una kisima kwenye eneo la elimu, lakini juu yako kifusi kimefukiwa. Kimefukiwa kifusi, na wewe haujitambui. Unaona kwamba unaishi maisha sahihi, lakini juu yako unadidimizwa na kifusi. Unapoangalia kifusi kwa namna ya kawaida, nenda kwenye mashimo, nenda kwenye mapango, nenda kwenye mahandaki, utakuta vifusi vimefukuliwa. Angalia vile vifusi vilivyofukuliwa, mchanga ule udongo ambao uko juu mkubwa, ambao umetolewa uko chini, na uko chini kuna kisima. Sasa angalia, wamekuja watu wamefukia. Kama ni elimu yako imefukiwa chini, imefukiwa chini. Watoto wako wamefukiwa elimu yao chini, haujui utafanya kitu gani. Watoto wako wanafundishwa na kufundishika, lakini hawaelewi kwa sababu tu kifusi kwa eneo la elimu imefukia elimu. Kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, ndoa yako ni nzuri sana, lakini watu wanaoana siku hizi wanaenda mwezi mmoja, wiki moja, mwaka mmoja, ile hali ya hamu na kiu ya ndoa ya mwenzako inakwisha. Kwa nini? Kwa sababu kifusi kimefukia ndoa yenu. Kifusi kikifukia ndoa yenu, kinafukia uzao wenu wote. Sasa ndugu yangu, unaponiangalia, usipoangalia ndoa yako na kifusi kilichokuwa juu ya maisha yako kwa ajili ya eneo la ndoa, inawezekana usifurahie ndoa yako na hatimaye uko na ndoa ni mateso, ukajutia ndoa yako. Ni lazima uondoke kwenye kifusi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kifusi kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, na ndoa tunajua ni ufunguo la watu au jamii kuongezeka. Kwenye ndoa tunaona kuna advantage watu wanapata. Tunapata marais, tunapata viongozi, tunapata walimu, tunapata wachungaji, tunapata kila mtu kwenye ndoa. Kwa hiyo Mungu aliyoifanya ndoa ndio amekufanya na wewe na ndoa yako. Wewe unanisikiliza hapo nyumbani, kama unaona umepoteza kibali kwa mumeo, umepoteza kibali kwa mkeo, umepoteza kibali kwa watoto wako, angalia hicho ni kifusi. Rudi kwa Mungu, mwambie akupatanishe, kwa maana hicho ni kifusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fungue kwenye hicho kifusi. Tutamwangalia mtumishi mmoja kama mfano, ndugu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Isaka. Isaka alikuwa na visima vilivyofukiwa kifusi. Maandiko yanasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Haleluya. Huyo Isaka, Biblia inatuambia alikuwa na vifusi na visima vingi. Kama wewe ulivyokuwa una visima vingi vya baraka, lakini unaona maisha yako yanadidimia chini. Ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa, maisha yako yanadidimizwa kwenye eneo la ndoa, yanadidimizwa kwenye eneo la uchumi, yanadidimizwa kwenye eneo la elimu. Bwana anakuambia kaa mahali ulipo. Mungu anataka kubariki. Mungu anataka kubariki. Kama alivyombariki Isaka, atakubariki na wewe. Atakubariki kwenye eneo la ndoa. Atabariki ndoa yako. Atabariki uchumi wako. Atabariki elimu yako. Msikilize Mungu. Tuendelee. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hii, nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapoona kisima chako kimefukiwa, ndugu yangu, unaona ni giza mbele yako, huo ni ukuta uliowekewa usitoke kwenye maisha yako. Lakini unapomrejea Mungu, unapotaka kumsikiliza Mungu, Mungu ana neno juu ya maisha yako. Mungu ana neno juu ya familia zako. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nifanye nini? Umeshawahi kuona unaposhindwa, unapokwama mahali fulani, unapokata tamaa, unapoteza direction, unaona kwamba ni mwisho wa maisha yangu, hakuna mtu mwingine atakayeweza kunisaidia. Isaka aliona hiyo, palitokea na njaa. Biblia inaniambia ni njaa ya pili kuacha ile ya Ibrahim. Hiyo njaa ya Isaka ni njaa ya pili. Kumbe na Ibrahim mwenyewe alikuwa na njaa, kumbe na Isaka alikuwa na njaa. Hata na wewe leo hii unaposikia una njaa, nini unachokifikiria? Jambo gani unafikiria? Unafikia uamuzi gani? Unafikia uamuzi gani? Unapofikia mwisho, Mungu anayo njia, anayo jibu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia akakifanya imara kiapo alichomwapia baba yako Ibrahim, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Tunaona ni kweli Ibrahim alikuwa watu wengi na uzao wa Ibrahim ni mkubwa sana. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia, Biblia yangu ya mkononi inaniambia kwamba Mungu anakifanya imara kiapo cha Ibrahim. Ibrahim ni baba wa mataifa. Ibrahim ni baba wa mataifa. Na wewe ni uzao wa Ibrahim. Unanitazama ndugu yangu, wewe ni uzao wa Ibrahim. Wewe ni taifa kubwa. Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Endapo utaposikia neno la Mungu, utapomsikiliza Bwana, utaposikiliza Bwana kwenye maisha yako, anasema nini?
Mungu anataka nini kwa ajili ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji kukubariki. Mungu anahitaji kukuinua. Mungu anataka kuondoa kwenye hicho kifusi. Usiendelee kukaa chini ya kifusi cha magonjwa, maana magonjwa yamekuwa kifusi ya maisha ya watu. Mungu anataka kuondoe mateso ya kila namna. Mungu anataka kuondoe. Wengi wamekata tamaa na wanaona maisha wanaishi ni sahihi. Mungu akukusudia akuumbe, akuweke ulimwenguni uteseke, akupe magonjwa, akupe mateso. Hayo ni matokeo ya dhambi, ndugu yangu. Hicho ni kifusi cha dhambi. Rudi kwa Mungu, msikize Mungu akupe maisha ambayo ni maisha sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Isaka akaishi, alikaa nchi ya ugenini, miaka aliyoishi huko ugenini, akaona njaa, akasema hapana, sitakufa katika njaa hii. Ndugu yangu nisikilize, unaweza ukawa wewe ni taifa kubwa na una mafanikio makubwa, lakini unafikia mahali unakosa namna kwa sababu ya kifusi. Unaweza kulia njaa na wakati nyumbani kwako kuna chakula kingi, na wakati kuna kisima, hivyo visima adui wamefukia, na wewe unalia njaa, unateseka na magonjwa, na wewe unajua tiba. Pembeni yako angalia, Mungu ameweka miti, ameweka vitu mbalimbali, ameweka vitu mbalimbali, ameweka, kuna miti, maua, kuna majani, lakini unapoangalia hivyo vitu vimewekwa sio kama vimewekwa kwa makusudi mabaya. Mungu ana makusudi makubwa juu ya haya mazingira ambayo yanakuzunguka.